Yule mhubiri kipindi hicho anaishi Mwanza, yule mhubiri kutoka Mwanza amekuja hapa anavyozungumza, amekuja na timu yake. Wakaanza kulia, mimi ndio wakufuata nyumbani. Sasa kwa sababu ya imani hiyo.
Ndio.
Muujiza ni kugusa tu. Kwa sababu kwanza wao wanaona ni muujiza kwamba ametufuata hapa. Amemaliza mkutano. Nimemaliza kusikiliza shit, nimemaliza maombezi saa 2 za usiku, nikamwambia twende. Tumetembea saa 2:30 tupo hapo kwake. Nikafika, yule mama analia. Anasema mimi kweli, anasema Mungu mimi ni wa thamani hivi mpaka mtumishi wako amemaliza, anaacha shughuli zake kule anakuja huku kwangu. Nikamwambia Mungu anawapenda, twende, maneno yawe marahisi. Weka mkono wa mahali hapo. Nikamwambia wewe muombee mke wako. Kwa sababu na kuanzia leo wewe una nguvu za Mungu. Muombee mke wako kwa jina Yesu. Haya wewe yacheke au masikio. Tikisa kichwa, luka luka. Akasema nimepona. Haya wewe kuanzia leo wewe unawaombea watu. Kesho yake ile familia na majirani zake saa 12 wameshakuja kanisani. Wamekuja na viti vya kukalia.
Amen.
Aya. Unaonaje huyu mtu ambaye hana nauli, sawa, ya shilingi 2000, ningemwomba 200,000 ya kukutana na mimi? Si ni hukumu ya mauti?
Hukumu ya mauti.
Unaonaje huyo mchungaji ambaye umemwombea na yeye akawa na uwezo wa kwenda kuombea mtu aliyelala miaka 10 na?
Sasa hivi anafurahi mno.
Unaonaje ungesema hivi, kukuona wewe ni milioni?
Baba kesi kwanza pale. Maana yake nilikuwa nimemfuta kabisa asikanyage mahali hapo.
Hata huyo ambaye anatawi tayari usingempata,
Hamna.
kwa sababu alivyokuwa na kufuata na yeye maisha yake yalikuwa yameharibika kabisa.
Imeshaharibika. Na hapo hata watu walikuwa wanafanya chochote.
Kuna watu huwa wanakuja wameharibikiwa kila kitu. Yaani anakuhitaji wewe ndio utakayejua chakula atakulaje, atavaa nini na umfundishe na huduma. Na ndio maana ni gharama kuwa baba.
Ndio. Amen.
Endelea kuilea hiyo huduma yake. Mungu atakavyoikuza ile huduma, hata yeye akikugeuka akaja akakufanyia mabaya, wewe usiwe na kinyongo.
Amen.
Wewe unaendelea tu, unaendelea tena na watu wengine. Anaweza kufanyia mabaya akaenda kapigwa huko na shetani akarudi. Akirudi tena unampokea kwa mikono miwili. Huku ukijua ya kuwa maisha yetu ya hapa duniani sio makubwa sana, sio marefu sana. Laiti tungekuwa tunaishi hata kama kobe tu anavyoishi.
Jambo gumu.
Kwa sababu kobe kupiga miaka 400 ni kitu cha kawaida tu. Lakini binadamu akifikisha miaka 90, yani hata unayemuona tu hivi unajua huyu amekula miaka. Sasa kobe kwa miaka 90 bado kijana kabisa. Bado kijana kabisa. Hawezi kusogea kwa wazee. Kwa hiyo mwanadamu amepewa maisha mafupi sana.
Ndio baba.
Tunafanya kazi ili tuimalize safari. Tunavyoimaliza safari ili tuje tuseme kama Paulo kwamba imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Sasa unailindaje imani? Angalia sana maisha yako ya hapa duniani yawe mazuri.
Ndio.
Kwa sababu tunapojiandaa kwa ajili ya unyakuo, kuna mambo mawili. Unyakuo unaweza kukukuta ukiwa hai, umejisahau kidogo tu, Mungu amekupa kakanisa ukaanza kuandikia I love you waumini wako. Akipita kondoo aliyenona unamtamani kumng'atua. Kuna vijana fulani bana walikuwa wanasema eti wanawapa upako. Upako yani impartation kubwa zaidi ni kutembea naye yule.
Ya agano.
Watu wana mambo ya ajabu bana. Na kweli wakaendelea na maisha yao ya namna hiyo.
Familia walikuwa na familia, wanaoa wanawake wanawaacha, wao wanadili na waumini tu. Sasa changamoto huwa ni moja. Ukiona unafanya jambo, unafanya dhambi, halafu hausikii hukumu, Mungu alishakuacha. Ni heri mtu aliyefanya dhambi anakurudia, mchungaji analia, anakwambia, mchungaji, nimetenda dhambi, hata sijui nifanyeje. Huyu mzuri, kwa sababu kuna dhamiri ndani yake inamshtaki. Lakini yule anayetenda dhambi anaona kawaida tu, huyu. Sasa nikawa naongea na rafiki yangu mmoja anasoma Uganda. Akasema kuna mahali walikuwa wameenda na watumishi wa Mungu fulani hivi. Wako hapo Mlimani City wanapata juisi. Wale watumishi wanakunywa na pombe. Alafu mtumishi yule mwenyeji wao sasa kamwona mdada fulani hapo amekaa vibaya vibaya, akasema ngoja nikachukue namba hapo. Baadaye anamwambia hivi, wewe umetoka mikoani, wokovu wa Dar es Salaam sio huo wa mikoani. Sikilizeni niwaambie, Yesu hanaga cha wokovu wa Dar es Salaam wala wasijui wa Los Angeles. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.